Mtume yeyote ama nabii ndani ya umoja huu wa mitume na manabii Tanzania ama nje ya umoja wetu, mtume yeyote, manabii yote ama mtumishi yeyote atakayebainika anawapaka mafuta wa mama sehemu za siri, hilo ni kudhalilisha. Hilo jambo la kwanza. La pili, tuko serious unajua. Huu umoja si kama leo wafanya masiara, we are very serious.
Piga makofi hapo jamani.
Haleluya. Kwa sababu imefikia wakati kuna watu waliojiingiza kwa siri. Lazima viongozi wetu na mgeni wetu rasmi mtambue, kila huduma kuna original na fake. Wako mitume original na fake, wako manabii original na fake, yani vile vile. Sasa huduma ya kitume na kinabii imefikia wakati panaogopa kujitambulisha mimi ni mtume ama nabii. Kwa nini? Ujinga mwingi sana. Na pia niombe mtume yote ama nabii kwa huduma yote aliye ndani ya umoja ama nje, akabainika amemlazimisha mshirika kufanya ngono, akamatwe mara moja. Yaani hiyo sasa ni kudhalilisha. Tena sasa ni hatari. Yaani unabaka baba mchungaji, nabii, mtume, lakini namshukuru Mungu kwa sababu humu hawamo. Semeni amen. Ila
Leo tulikuwa na siku nzuri sana. Mimi naitwa Nabii Joshua, Rais wa Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania. Mitume na manabii tulikuwa na mkutano mkubwa sana hapa Morogoro, kwa sababu tunao viongozi kutoka kwenye wilaya zote za Tanzania ambao walisafiri kuja hapa. Tulikuwa na jambo kubwa la kufanya. Tumeamua mitume na manabii kwanza kuwa wamoja, lakini kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania. Kwa hivyo leo tunatoa azimio la kuombea taifa letu la Tanzania na kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa nini tunafanya jambo hili? Katika maandiko Biblia inatutaka tuwaombee wenye mamlaka. Hata hivyo, kwa maono ambayo rais wetu anayo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeona kwamba ni muhimu kwamba maono haya ni makubwa kwa ajili ya taifa letu. Tumeamua kwamba tutoe azimio kwamba tutakuwa na maombi ya kila siku, kila wakati kwa ajili yake na kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.